Vipi kutoka uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino. Hakikisha unadondosha comment hapo. Niko hapa kutoa habari za kimichezo. Kubwa zaidi ni habari ya Simba na Young Africans ambaye Yanga alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu, Simba alikuwa mgeni. Taarifa iliyokuja hivi punde, mchezo umegairishwa. Na hivyo tunakwenda kuzungumza na mashabiki, pengine wamepokeaje taarifa hizi kutokana na taarifa hiyo huo mchezo, lakini wao ligi kuu wanasema mpaka watakapokuja kutoa taarifa rasmi ya kuelekea mchezo huo. Hivyo kuanzia sasa mchezo umegairishwa. Shabiki wa Young Africans ambaye mwenyeji wa mchezo huu anazungumza nini? Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Majina yako unaitwa nani?
Hamisi Msusa zikiwa Songea.
Ah, umetokea Songea?
Shemeji yao.
Bwana, kwanza pole pole sana.
Asante, na nimekuja leo asubuhi.
Ndio.
Yaani sijui nikamwite sijui Kibatala nikafungue kesi ya madai kwa sababu mchezo, yani Simba mimi nataka na wadai pesa yangu niliyojia hapa. Kama mpira kama huu utakuwa unaendeshwa hivi kwa kuvipendelea hivi vilabu vyetu viwili, atakuwa atendee yake Kagera Sugar, Fountain Gate wala Mtibwa Sugar. Kwa sababu ingekuwa hii mbinu kama ametumia wale vilabu vidogo, leo hii vilabu vingefungiwa tena vingeshushwa daraja. Lakini kwa sababu amefanya hawa Simba makolo, ndio maana hali kama hii inatokea.
Mbona ilishatokea hata 2021 ambapo nyinyi mligomea mchezo pia?
Tuligomea mchezo ndani ya masaa mawili. Tulishakaa kwenye pre-match meeting. Tumekaa tumekubaliana mchezo ni saa 11. Baada ya saa 9 wanatuambia mchezo utachezwa saa ngapi? Sijui saa 1:15. Kanuni hairuhusu. Sawa. Kama jana Simba, sisi mchezo wa kwanza si hatukufanya mazoezi humu. Mbona mechi tulicheza? Hatukufanya mazoezi na mpira tulicheza tukashinda. Ila wenzetu wakitendea wanajiita ubaya ubwela, ndio wanajiona hao Karia ndio baba yao. Sawa, lakini enzi za Malinzi leo hii Kolo angenyang'anywa point kwa sababu Malinzi na yule mzee nani huyu Mchaga huyu Lodiga Chilatenga wale walikuwa wanasimamia.
Sheria si ndo zinakwenda sasa, kwa mujibu wa taarifa inakwenda kufanya uchunguzi zaidi.
Acha niko
Hiyo wameahirisha gemu kutokana na taarifa za kiusalama kutoka kwa kamanda Muliro.
anajua sisi tumetoka wapi. Mimi nimetoka Songea.
Alishuhudia jana kilichokuwa kikiendelea hapa.
Hakuna kitu kama hicho. Mbona kuna mwaka hapa tuliingia watu wangapi tu anja hulumu moja moja kichwa na chilwa, tulikuwa watu wachache. Kwa nini mpira leo hujachezwa?
Sasa
Mpira wa Tanzania unaendeshwa kisiasa.
ndio. Sasa wewe haya unaongea ni kwamba unaumia kutoka Songea mpaka hapa na mchezo unagairishwa au namna gani vipi?
Naumia sana kwa sababu nimeacha kazi zangu. Nimekuja kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Niangalie Yanga leo wanavyotangazwa kuwa mabingwa katika uwanja wa Taifa. Alafu nakuja hapa naambiwa mechi imeahirishwa. Wewe unaambiwa wewe unaenda kuoa alafu baba mwenye mtoto hakika anakuambia hapa hamna ndoa. Wewe unajisikiaje kama wewe? Yaani nimeshavaa kanzu kabisa, najua leo naenda kuoa. Alafu baba mwenye mtoto anaambia hamna ndoa. Nimeumia kwa kiasi kikubwa sana. Na leo nimekesha, nimetoka Songea jana, nimeingia leo hapa saa 1.
Umesafiri usiku kwa usiku.
Nakwambia ni safari hatarishi ya usiku, lakini nimekuja kuangalia Yanga yangu ikitangazwa kwa mabingwa. Na leo walikuwa wanavunjwa mara 5 mfululizo. Ile timu wale jamaa zangu hawajiamini.
Mara 5 mfululizo. Kwa kuwa una kikosi bora zaidi.
Walisema mwezi wa Ramadhani mwezi mtakatifu. Sawa, mwezi mtakatifu kweli. Sasa mbona wanakimbia? Kwa nini walikuja na magari mawili? Kwa nini mule kwenye gari kulikuwa na kanzu nyingi afu watu wana macho mekundu? Na sisi tulisema humu ndani tunataka waingie Simba tu akafanye mazoezi. Hawa wenye macho mekundu wa nini hawa? Wanaenda kufanya nini humu ndani? Oh, hapa na pale, hapa na pale. Sijui nao wanaenda kufuturu. Wale mashawishi. Sisi tunaomba TFF atutendee haki. Tunaomba TFF atutendee haki sisi watu ambao. Wewe unajua mimi leo haya najua mechi inachezwa lini tena?
Wanatoa taarifa, wanasema kwamba watatoa taarifa mchezo utapigwa lini.
Na kwa lala atalipa wao. Awe nauli yangu atalipa. Haya hapa nimekata tiketi. Nimeshakata tiketi, hela yangu mimi nitaipataje? Tayari hawajanitendea haki mtu ambaye.
Lakini nyinyi si ndio wenyeji wa uwanja, pengine umeichangia klabu.
Sisi bwana Karia hii wiki ametumiza sana.
Si ndio mwenyeji? Pengine Simba ndo angelalamika zaidi.
Unajua hata kuna swala moja hapa limepita siku mbili hizi.
Sasa amehusikaje wakati nyinyi ndo mmegombana wenyewe watani?
Wanawabeba sana makolo. Unajua Simba juzi wamemgomea Arajiga, mara hivi na vile, mara Ally Kamwe, mara hivi leo wamekuja kutibua hivi. Unajua hii nchi bwana wanatuzingua ujue. Mimi nimetoka mbali lakini
Inakuuma umepoteza hela zako. Nakwambia usema ukweli, pengine gharama,
moja yule mfuko moja yule. Ujue mimi nimepoteza eka moja ya mbolea kuja huko kutoka Songea mpaka huko. Sasa ni msimu wa kilimo. Ida yote sisi tunalisha sisi.
pengine msubiri mwana subira, huenda ikawa tarehe karibu, mtavumilia.
Karibu bora angesema mechi kesho. Sasa mimi leo nirudi Songea tena, mahindi yangu yameathirika, sijaweka mbolea. Nimekuja huko
Anakauka. Analiwa na wadudu.
Na kocha Yanga na Miradi hayo sijui Miloud Hamdi, yule kocha Miloud Hamdi maalabu. Yaani alikuwa anaua na mimi mwenyewe namuita Arteta yule. Huyu kocha mzungu asiyekuwa anakwao, wewe mzungu atokee South Africa, kocha kichaka akavaa wigi. Tulikuwa tunamfukuzisha kazi, kapigwa na Gamondi mara mbili. Leo Miloud Hamdi leo alikuwa anaweka hapa historia yake ya kufunga, na saizi unaiona Yanga yenyewe kama tiki Mzize, Aziz Ki, sijui huyu mwendo Mzize.
Mwendo Mzize.
Bwana wewe, kuna shemeji yao kuna Aziz Ki na mimi shemeji yao Songea. Unajua mimi mke wangu ni mshabiki wa Kolo. Kwa hiyo mimi shemeji yao Aziz Ki na mimi shemeji yao nilikuwepo hapa. Na mimi unakumbuka ile safari mzee Mpili ameenda Nyasa, ndio mimi nilienda naye. Mimi ndo nilienda naye Nyasa. Ule mzigo mzee Mpili hajaja Songea. Nimeuleta ule mzigo nani? Mimi jana mpaka begi langu nimewakimbiza na Simba, wanataka likamate begi. Walikamata kwa ajili ya nini?
Ulibeba nini
Begi lina nguo na kuna vitu vitakatifu. Huu si mwezi wa Ramadhani. Mimi nilibeba vitu vitakatifu. Wewe unadhani kama mwezi wa Ramadhani unadhani Simba humo amekimbia kwa ajili ya nini? Kwa nini waje na gari mbili? Gari sijui ya wachezaji.
Si stafu watapanda wapi?
Dada, kilichokimbiza Simba leo hapa Kamara na Chema leo ni fundo. Leo kulikuwa na mzigo wa magoli hapa. Shemeji yao leo Hamisa Mobetto angefurahi sana.
Akileta timu tunaweka historia mpya leo.
Tume ng'ombe 30 na leo magoli hapa yangekuwepo 30.
Lakini wana Arisari Mwambali shawahi daka dabi na wakashinda bao 2-1. Bao za Kibu Denis Kebdi Mkandaji.
Alisalimu sisi hatumogopi. Sio Salimu Simba hata angekaa wote Chema loni sijui golini, huyo Kamara golini, huyo Manu Asha Manula sijui.
Wanachokijua Simba ni kusokota rasta, sio mpira.
Asha Manula angekaa pale, si wote tungewapiga. Si hatuogopi Yanga Africans. Saa hizi sisi hatukamatika, hamna timu ya kutufunga. Toka aje yule maalabu ya kwanza katoka Sidi Ramovic. Ramovic katoka kaja Miloud Hamdi. Ai bwana, haya majina ya Kiarabu haya.
Hamkamati.
Miloud Hamdi na yule Sidi Ramovic, Ostazi. Ay.
Bwana Pacome, safari hii kutoka wapi kwani?
Safari kutoka Njombe.
Njombe mpaka Dar es Salaam.
Njombe mpaka Dar es Salaam.
Game imeahirishwa, umepokeaje?
Ah bwana, nimepokea kwa masikitiko. Maana mechi ya leo nitaka niweke historia. Kwa hata hapa bado naomba dua mtani alete timu.
Game imeshaahirishwa, taarifa kutoka ligi kuu imetoka. Kwa hiyo safari ya kwenda Njombe sasa ianze.
Bwana. Ah bwana wewe. Mamlaka husika zitende haki. Watuonee huruma.
Haki gani mnataka?
Tunatumia gharama kuja kuangalia mpira.
Wanasema ndo mpira umeupenda, penda huwa na boga lake.
Ah bwana, hii mara ya pili sasa sisi tunatumia gharama. Haya, mechi imegairishwa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Natoka Njombe kuja Dar kuangalia mpira, mechi imegairishwa. Watu tumekata viingilio, tunaomba mechi imegairishwa. Hiyo ni haki? Mamlaka husika itende, ifanye kazi yake. Ikiwezekanika hiyo timu itakutwa na hatia ya kupelekea mchezo kugairishwa ifungiwe ili tukomeshe hiyo tabia.
Kilichobaki ni subira kusubiri tarehe ya mchezo huo.
Mimi kama mwana Yanga, mwanachama wa Yanga, sitakubali kiongozi yoyote wa Yanga akubali mechi ichezwe tarehe watayopanga tena mbele. Sisi mechi yetu tunajua ni leo, hatuchezi, hatuji tena.
Tena.
Nyinyi si ndo wenyeji lakini wa mchezo huu?
Ndiyo, hatujaona sababu ya msingi mechi ya leo kugairishwa, hatuchezi tena. Wasipoingiza timu leo hatuchezi tena. Na
Kumzuia jana mtani kuto kufanya mazoezi si sababu ya msingi, nyinyi mjaiona.
sawa, ndio kazuiliwa. Je, kakizi vigezo vya ule muda kuingia kufanya mazoezi?
Wanasema kwa sababu ya funga yao ilikuwa ni saa 1 na walifika muda mwafaka.
Hapana, sio kweli.
Kwanza alikuja engineer Hersi hapa.
Kuna vigezo hajatimiza. Kuna vigezo hajatimiza.
Vigezo gani?
Kuna muda maalum kwa wewe kuruhusiwa kufanya mazoezi timu ukiwa mgeni. Dabi ipi ni uniambie hata wewe mwandishi ambayo mechi Simba na Yanga inacheza siku moja mchezo kabla mtu mgeni anakuja kuingia uwanjani?
Lazima mgeni aje afanye mazoezi.
Nimesahau ni lini?
Lazima iwe hivyo.
Hapana, lakini mimi nimesahau ni lini. Hiyo nasema ni lazima. Hapana.
Sisi tunakuwepo hapa tunaona lazima aingie kufanya mazoezi.
Ndiyo, kwa kufuata vigezo stahiki vinavyokuruhusu wewe uingie kufanya mazoezi. So alimradi uingie.
Vigezo gani sasa? Vigezo gani ambavyo unavijua wewe ambavyo Simba wamekiuka?
Muda maalum. Simba kwanza moja hajazuiliwa na mabodyguard wa Yanga bali na management ya uwanja. Anakuja aje yeye kufanya mazoezi usiku? Mabasi mawili anataka yote kuingia uwanjani. Hayo mabasi mawili yote yamepakia wachezaji.
Stafu pia.
Hapana, sio kweli. Hamna sheria inayoruhusu staff zima kuingia uwanjani humo. Mbona mpira kila siku tunaona wachezaji na benchi la ufundi ndio wanaingia kufanya.
Sasa
Na kingine Huwezi ukamlisha ng'ombe siku ya mwisho tegemea nenepe ukamuuze mnadani, sio kweli. Simba na Yanga zishapewa muda mkubwa kujiandaa kwa ajili ya hii mechi ya leo. Kwa hiyo wao kigezo cha kusema jana kuzuiliwa kuto kufanya mazoezi ndio kimepelekea wao kuto kucheza mechi ya leo. Wameonesha udhaifu mkubwa mno.
Pamoja na yote umekubali matokeo, safari mguu geuka,
Itabidi nikubali, nafanyaje sasa?
Sasa wale watu ndani ya uwanja mwe nani anaenda kuwatoa wale?
Wenyewe washaamua. Tunarudi.
Wale watu ndani ya uwanja nani anaenda kuwatoa?
Tunachokisubiria
nachangia club.
Bora angesema asubuhi mechi hamna, watu wameingia wale pale sasa. Anaenda kuwatoa nani wale mule? Yaani yule kama msiba baba mtoto wake tegemeza mfariki. Anaenda baba sijui utamwambiaje, sijui baba mtoto yule kafariki ule kwa anamsomesha, ndo hali kama ile pale. Nani ataenda kuambia wale bwana mechi hamna, mtu ameshaonja ladha uwanja wa Taifa.
Tangaziwa
Au ndo 30,000 na 5,000 imeshaisha utamu leo pale. Hebu niambie dadangu. Watu kama wale nani ataenda kuambia? Mimi nachojifikiria sasa hizi safari ya kutoka hapa kwenda Songea. Bwana.
safari ndefu.
Mozambiki kule. Haki ya Mungu, yani safari bora ingekuwa
Mikoa mingapi una
Mama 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 mama. Hapa Pwani, Lindi, Mtwara, Songea.
ili safari isiwe ndefu basi mpite ya Njombe.
Yaani Njombe, Morogoro, Iringa, Njombe, Songea. Yaani huyu ndugu yangu huyo Kamwene.
Kamwene.
Lamwike Yuve. Unaona?
Ale Juve.
Ana majirani zangu.
Njombe huyu.
Bwana. Mimi yaani mimi inaniuma. Nimetoka Songea mbali, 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 TFF Kalia. Kalia unatoka kitambi tu, angalia mimi. Mimi sina kitambi kwa ajili ya Yanga.
Bwana, shukrani sana.